Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wameshauriwa kujijengea tabia ya kujiwekea akiba kwa kile kidogo wanachokipata kutoka sehemu mbalimbali ili kuwasaidia pale wanapokosa fedha za kujikimu. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam leo na profesa wa kuchunguza magonjwa ya binadamu kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha MUHAS, Profesa Amos Mwakigonja, wakati wa uzinduzi wa klabu ya kujiwekea akiba kwa wanafunzi wa chuo hicho.
Kwa hiyo wanafunzi wanalalamika sana, sisi hatuna fedha, si nini nini, serikali, si nini, wazazi, lakini wana fimbo mkononi ambazo ni posho zao wanazopewa, zingine wanapewa na wazazi wao, na zingine wanapewa na bodi ya mikopo na watu wengine wowote, wafadhili mbalimbali wanaowafadhili. Sasa wajifunze kuweka akiba kutoka katika zile.
Kwa hiyo sisi kama shirika ambalo linasaidia ukuaji wa huduma za kifedha Tanzania, tunaiona ni fursa kubwa sana ambayo inatakiwa iendelezwe, na inatakiwa sio iendelezwe tu kwa vijana wa MUHAS, lakini kwa vijana wote ambao wako kwenye elimu ya juu katika vyuo vikuu mbalimbali vya Tanzania.
So sisi tunachokifanya, tunaibua tabia ya kufanya saving, tunailea hiyo tabia, kwa sababu saving sio kitu cha siku moja, ni tabia ambayo inatakiwa kulelea, na Watanzania wengi wanafikiria sio zaidi ya mwaka mmoja. So tunataka kumtengeneza kijana huyu ambaye itakuwa ni generation nyingine ya kesho, ndo watu wazima wa kesho hawa. So tunataka kuwatengenezea mazingira ambayo mtu atakuwa na uwezo kuweka financial plan ya zaidi hata ya mwaka mmoja na kufanya na kuweka akiba wakati wote akitegemea kitu kizuri mbele.